Wawili kutoka eneo la Bisil, kaunti ya Kajiado, wanazuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kajiado wakisubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumtesa mtoto wao wa kambo wa miaka 3 kwa kumchapa na kumlisha kinyesi na kumfungia chumbani. Emily Chebet anaarifu zaidi.
Unyama umetoka kwa wanyama ukaingia kwa binadamu. Picha za mtoto huyu mwenye umri wa miaka 3 kutoka eneo la Bisil katika kaunti ya Kajiado ni za kutamausha. Sio ajali iliyomfikia bali ni ukatili wa wazazi wake, baba yake na mama yake wa kambo. Alama za kukwaruzwa, kung'atwa kwa meno, kichapo na hata sehemu zake za siri zinaonekana kufinywa, hali inayoleta taswira kamili ya mateso ambayo mtoto huyu amekuwa akipitia.
Ako na human rights ama ameumwa, alama za mdomo, kuumwa kwa mikono, kifua na pia kwa mgongo. Na kwa sehemu yake nyeti kuna ule ambapo kuna majimaji ambayo inatokea kule na pia inaonekana kwamba ameweza kufinywa.
Kulingana na wakazi, Faith Wanja ambaye ni mama wa kambo wa mtoto huyo na mumewe Michael Kamau wamekuwa wakimtesa mtoto huyo kwa muda, lakini siku yao ya 40 ilifika pale maafisa wa kutoa chanjo za polio walipogundua unyama huo na kuwajulisha maafisa wa polisi.
Mama kutoka akamuuliza, mnamchapa mtoto afanya nini? Akasema mtoto amejiaria. Baada ya kumwambia mtoto amejiaria, huyu mama kutoka, mimi kuchungulia anapea mtoto mafi. Huyu mama akamwambia si ungemuosha, akamwambia siwezi muosha. Huyu mama kutoka akaanza kumpea mafi.
Ndio niliweza kuchukua hatua ya kuweza kupigia maafisa wa polisi, na waliweza kuleta gari kwa haraka, nikaweza kuwekelea watu wote mpaka kwa stesheni ya polisi na wakawekwa ndani, ikiwa bado uchunguzi ya mtoto inafanyika, na tukaleta tena mtoto tena kwa hospitali.
Tutaanza matibabu yetu, tutampatia madawa, tutaosha vidonda, alafu kisha baadaye tutamtuma county referral.
Ni kisa ambacho kimeshutumiwa vikali na wakaazi wa eneo hili la Bisil, huku kamanda wa polisi wa Kajiado ya Kati Daudi Lorokwe akithibitisha kisa hicho na kusema kwamba wawili hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kajiado wakisubiri kufikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.